Fanya nilewe, nitamani kukufuata milele.
Baby. Karibu mpenzi wangu.
Mpenzi wako mimi? Yaliyopita sahau. Yaani mimi na wewe ndio yamekwisha kabisa.
Hivi unamaanisha kweli unanitania?
Usirudi kuniita baby. Umeelewa? Ubebi ni huko nyuma, yashaga kuisha.
Kwani ninakosa gani? Nimefanya nini mimi?
Kosa. Sikutaki tena. Na chenye kimenileta hapa, nataka nikwambia hata tukikutana huko mjini huko, penye tutakutania popote, sitaki. Na salamu yako sitaki tena eh. Mapenzi yashakwisha, nishampata wasawa yangu.
Hey! Hey!
Tajiri mzuri. Ona kwanza kisi nafanana, jione kwanza na umaskini uliokuja. Yaani mimi na wewe ndio yamekwisha. Unaelewa?
Shumi, hivi wewe leo unaniambia kwamba nina umaskini? Shumi, wewe ndio unaniambia
Nishampata mzuri. Ila kwanza ninaingia mwakika. Sitaki tusijuane. Ya nyuma ya saa. Tusijuane, tusitafutane. Na tukikutana ushike kama haujawahi kuniona.
Ah, Shumi mamangu.
Nasikia.
Nakwambia acha kunitania.
Acha kunigusa.
Hivi mimi ndo nasikia. Ah! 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 Mamangu, mamangu. Ah! Ah! Naota. Ah! Kwa nini Mungu wangu kubali haya? Ulisema mapenzi ni siri ya wawili. Ulisema kwa shida na raha mapenzi, zidi kuvumiliana, tusijetengana mahiro. Ah! Unaniacha mwenyewe, utakata kuniona, ni lipi langu kosa? Oh, oh mama, oh mama. Mangu.
Babu, simu yako imekuwa kitu gani? Mbona tunakupigia simu haipiki? Ulikuwa wapi hizi siku zote?
Tangio juzi moto ulikuwa umetukaukia hapa.
Baba, tulikuwa tunakutafuta sana lakini hatukupati.
Moto ulikuwa umekauka.
Moto unawasumbua huko.
Kwanza hivi nashukuru kuona moto unarudi mwa hii mida umefika. Sasa zingine mwendo ulikuwa umezuia moto.
Eh.
Okay,
Sema
Alafu baba, mbona wakina Imani wanabaki wanatusumbua eti kuhusu hela yao hawajawapa?
nimekuelewa kabisa.
Imekuwaje mbona hawajawapa hela yao?
Hilo jambo kabisa ni jambo kubwa.
ndio Imani nimeshamtumia watu karibu safari 10.
Mbona wanazidi
Mwambia na Imani, njoo njoo uchukue hela yako, lakini sioni kabisa, wala simsikia hata sauti, hata kusimu yake haipiti.
kweli mzee? Sasa mbona sisi wanakuja kutusumbua kule mjini?
Huyu ni mshenzi.
Wanakuja mara kwa mara.
Ni mshenzi. Hapo kuna shida, anajua anataka shida yake.
Sisi tulikuwa hatujui kama ushawatumia watu, lakini sisi tunazidi kusumbuliwa kule mjini kabisa.
Hapana.
Wanakuja mara kwa mara.
Hawa wana shida kuja kumtizama aliyekuwa mchumba wake.
Baba, cha kufanya hapa. Baba, cha kufanya hapa. Wiki kiisha hajakuja kuchukua hela yake. Turushie nazo.
Ni bora turudishie hela, sisi tutajua cha kufanya.
Akitufata tena tutajua vya kufanya.
Wale wapuuzi wale hawawezi kutushinda sisi.
Hamna tatizo. Nasema hapo hamna tatizo.
Kama wanapenda kutusumbua, watakuja kuniona mimi ni nani. Mimi nilidhani labda umekataa kuwapa hela zao.
Sawa sawa. Siwezi kukataa kuwapatia hela, ni zao.
Sawa sawa, acha tuwape hii wiki.
Zangu mimi ninazo.
Acha tuondoke.
Kama hawakuja kuchukua hizo hela, uturudishie hizo hela, sisi tutajua nini cha kufanya sasa. Wale wapumbavu watakuja kutusoma mimi ni nani.
Niwarudishie nyinyi au nifanye? Nitawarudishia nyinyi.
Utaturudishia.
Sisi
Wasije wakanidai baadaye, lakini
Tutapambana.
wewe tutapambana nao wewe, hapana.
msiniingize katika matatizo. Juu naona vijana ni wakorofi.
Wewe usijali, wiki kiisha tu turushie.
Kwa sababu tunaona wanazidi kutufuatilia kule.
Kwa nini msiwaambie nendeni kwa mzee? Na hawajafika hapa.
Tushawaambia wakasema kwamba bado
Si hapa, hawajafika hapa kwangu.
wanatuambia wameshakuja.
Hakuna hata mguu wake wa mtu mmoja.
Tushawaambia kwamba we huna hela, umeona?
Wanasumbua.
Wanasumbua kabisa.
Wanasumbua.
Sisi tunawachukulia kama machizi wale.
Baba, acha sisi tuondoke. Lakini wiki kiisha hawajakuja kuna zitumani.
The crazy guys.
Sisi tunaondoka.
Mmeweka sawa, hamna shida.
Sisi acha tuondoke sasa.
Mama muondoke, lakini nitawajulisha kama walikuja kuchukua.
Mtatupa taarifa sasa kabisa. Haya,
Na kama walichukua nitawaambia walichukua hela yao.
shukrani sana mzee, tumeshukuru sana mzee baba.
Pale wasiwahangaishe. Wasiwahangaishe.
Kabisa, asante sana. Sawa, mbaki salama baba.
Wasiwahangaishe. Asante.
Sawa, asante.
Karibuni tena.
Shumi, umedhamiria kuolewa na Jailan
Abe, niko tayari kwa mwezi mzima.
kweli? Hebu aoni kama kuna nafasi yenyewe unateleza au kunafanya makosa?
Hapana. Kwa sababu gani unauliza hivi? Kuna tatizo?
Shumi, tuongee kama rafiki, sivyo? Tufungukiane yani.
Na kusikiliza.
Wewe unanichanganya ujue.
Na nini?
Mimi naona kama huku nafanya makosa. Shumi,
Kosa liko wapi?
mimi nilikuwa sijui kama unapendana na Malufi.
Tunapendana? Ndio kisa alikwambia.
Kweli haukumpenda?
Kiukweli nisikudanganye rafiki yangu. Niliwahi kumpenda, tulipendana kabisa. Tena mapenzi ya kweli.
Hapo sasa ndio unaongea cha maana sasa.
Alafu sasa nilipotoka milimani nikafika mjini nikakutana na mtoto wa kibosi.
Kwa hiyo
Si unajua wanawake sisi tulivyo. Ule ni maskini, nimekutana na tajiri mzuri, handsome. Ikabidi nibadilishe maamuzi. Hivi nikuulize, ingekuwa wewe ungechagua nini?
Shumi,
Ule anahudumia kila kitu kuanzia chini mpaka juu. Ule na kuchanua nywele ya juu. Kivyako ungefanyaje?
sikatai. Huyo mchumba wako ana hela, sikatai. Huyo mchumba wako ana hela, anakuhudumia, anakupa kila kitu, ila ukumbuke ule mwanaume mwenye kunachezea anakupenda kwa dhati.
Tena na uchafu sana. Tusitaki tunafikiana dada. Hivi.
Shumi,
Twende kiupande wako. Ungefanyaje? Ungefuata hela.
mimi nakushauri kama rafiki yako, sivyo? Unasikia Shumi?
Nikuulize. Azma rafiki yangu. Hivi. We, penzi na pesa na umaskini na pesa, unaweza kuchagua nini? Acha pesa ni kingine kitu.
Ina maana umechagua pesa.
Niambie. Ninafikiri najua na wewe unaweza kufanya hivi.
Nakupenda rafiki yangu. Sidhani kama maneno tu niko nasema ni juu tu na kusikilia wivu, maana sielewi. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Na mimi sielewi kwa nini kunaongea sana.
Niko nakwambia haukumpatia ahadi yule jamaa.
Nilimpatia lakini haya shagapita, yeye alikuwa ya kijijini.
Kwa hiyo ndio ukavunja. Mtoto watu anashindwa na lia kwa sababu ya mapenzi yako. Kwani uko hivyo?
Mapenzi yashagaisha hivi ni muda wa pesa.
Yaani hata ukimuona usikie hata roho inatunda, unakumbuka yale maandishi.
Aka roho ya nini? Sikia nikwambie.
Jailan ananipatia mapenzi ya kutoka nje ya nchi.
Kweli.
Nasikia. Na kingine pia na pesa.
Yeah.
Ule naye alikuwa ananiletea umaskini na penzi. Hivi napewa vyote. Penzi la dhati na enjoy na pesa vyote.
Sawa.
Najua penzi bila pesa sio kitu.
Sawa, sure. Tofautisha yule mapenzi yenye yule jamaa yako anakupatia na mapenzi ya yule jamaa maskini. Unasikia? Malova anakupenda. Imagine mwanaume analia, anatelemsha machozi.
Sijakataa kama ni, lakini hayo yashagapita na yeye apende wengine.
Ndugu yangu utajuta. Utajuta.
Sidhani kama ndajuta kitu uko nasema.
Yaani unaona kama ni masiara. Ha? Takuwa Jela anakupenda sana. Sikatai.
Ananipenda kabisa.
Ndiyo. Ila ukumbuke penzi la kwanza. Hofu yangu sijui ni kitu kingine. Hofu yangu nahofia tu machozi ya Malovi asije kasababisha ndoa yako haikui imara au inavunjika tu juu ya machozi ya ule jamaa. Anakupenda.
Ona,
Jailani anaweza kuwa anakupenda sana, sikatai kweli. Ila utajutia.
tuachane naye kwanza. Nasikia yanaanza kunichafua.
Ndiye
Kwanza njoo unishindikize tuende Mvira, kuna nguo nataka kununua. Njoo nichagulishe nguo nzuri kama zile rangi zako zenye napenda.
shaniuzi
Tuachane nayo, yasahau hayo yashapita.
mimi.
Kwani haupende ice cream? Twende nikuuzie tena na hayo.
Haya.
Yashapitwa na wakati.
Ah, mimi mwenyewe ice cream ndo mambo yangu.
Twende sasa.
Ila sitaka brother yangu najua kani mkali.
Ukikawia ndani yake.
Sitaka wewe kurudi nyumbani.
Inauma, inauma, lakini nitazoea. Inauma, inauma, lakini nitazoea. Hali ya mwanaume duniani ni kuzoea. Hali ya binadamu duniani ni kuzoea, ndo nashindwa. Inauma, inauma, lakini nitazoea.
Unazoea. Ndugu yangu inabidi uzoee. Unaongea kama kweli hivyo.
Yaani unakuja unacheka cheka, unafikiri kama kila mtu hapa na furaha yake.
Shikaji, mimi kwa nyuma yako tunasikia dingi la muziki, mautamu tunapatapata hivyo.
Nakuaje sasa?
Barafu. Hapo najua ndugu yangu, nimependa jinsi ulivyoimba. Umeona? Yaani unaimba kama mtu mzima ana miaka 89. Kwa muziki ulioimba wewe, inabidi uzoee.
Unajua kitu? Ni kweli kuna mambo mengine kwa mimi mwenyewe nafikiria, nasema kwamba inabidi niachane nayo. Lakini nashindwa kukabiliana na moyo hili jambo. Umeanza sasa mambo zako.
Moto utakuwa umeisha huo.
Mida ya taarifa za habari bado. Najua kama ndo zako. Unanisikia? Sasa mimi nashindwa kuelewa huyu mwanamke alikosa nini kwangu. Kwa sababu mimi nimeamua paka mzee ananipa shamba, nauza ili mradi afurahi na familia yake wafurahi. Lakini hayo yote basi hayaoni mema yangu yote. Umeona walichotufanyia?
Ndugu yangu mimi naona. Sasa cha kufanya wewe kama mtu mzima na ndevu zako hivyo jinsi umeshazeeka sababu ya kulialia mapenzi ya watu, samahani lakini si kwamba nakutusi, naongea tu. Umeshaona? Umeshaanza zeeka sababu ya mawazo mengi. Sasa wewe fikira yako unataka tufanye kitu gani? Nipo shauri hapo. Ushakuwa mtu mzima.
Mimi kwa sasa kama kulia nimeshalia. Unaona? Kama kujaribu kubembeleza nimeshajaribu. Ninachotaka kukifanya kwa sasa ni kujitahidi basi kusahau kabisa.
Unaona jinsi unaongea kama mtu mzima. Wewe kila siku tutakuwa nakwambia kuna masuala tutakuwa unaongea kama mtu mzima na kuweka huko. Ule mtoto tunautupa. Hapo ndio unaongea jambo la mwana, eti la mwana, la maana. Sasa ndugu yangu shauri nautaka naongezea hapo. Cha kufanya ndugu yangu, dai zile pesa. Wewe dai zile pesa. 2.5 milioni ndugu yangu, 2.5 milioni.
Sasa hapo kwa pesa ndugu yangu, hapo kwa pesa ndo labda hapa hatutaelewana kidogo.
Unachezea hizo hela wewe.
Kwa sababu kitu ambacho namfanyia mpenzi wako ni kwa hiari ya upendo. Sasa vipi nirudi tena kuanza kudaidai, alafu mimi nasikia aibu hata kufika mbele ya ule mzee.
Mimi hata uniambie nini napanga, mimi nakwenda nakudai.
Wewe milioni 2. Leti ingekuwa basi kalaki milioni 2 mzee wangu. Baba Imani, milioni 2.5 ni nyingi. Inachotubidi hapa tunadai pesa.
Sasa hivi mimi nitaanzia wapi? Wakati nilifanya kwa sababu ya moyo wa upendo. Japokuwa nilimwambia kwamba atafute polepole, akipata atanirudishia.
Atafute pole pole. Pole pole mpaka lini? Subiri nikupe ushauri jinsi mambo yatakavyokuwa hapa. Tunafika kwa mzee. Unanipata? Tunafika kwa mzee. Mzee tunamwambia, bana mzee, sisi kwa yale yote tuliyokufanyia, alhamdulillah tunashukuru Mungu, tulikufanyia vizuri. Sasa kinachobidi sasa toa ile milioni 2.5 atulipe. Milioni 2 ni nyingi ndugu yangu. Ni nyingi. Ushauri wangu ni sisi kudai zile pesa. La sivyo wallahi utachukuliwa mjinga.
Ndugu yangu, hiyo ngumu. Hiyo ngumu. Mimi ule mzee mimi namuogopa usione.
Mimi ndo ajilani, kama ndo ajilani mwenyewe huyo. Wewe sasa kama unaogopa mimi niko hapa juu yako. Nitafanya hivyo pesa zitarudi. Utaiteti tu.
Sasa utakachokifanya ni kimoja. Mimi nimeshakuelewa. Sawa, utakachokifanya ni kimoja kwa sababu hata mzee ameshalalamika sana kwa sababu ya kitendo nilichokifanya cha kuuza shamba kwa sababu ya mwanamke.
Ulifanya makosa mzee wangu da.
Sasa hivi ninachokitaka ni kuridhisha tena familia yangu.
Ndo hapo.
Lakini sasa kitu kimoja nataka nikwambie ndugu yangu, tukienda huku wewe ndio utazungumza sana kwa sababu yule mzee namuogopa, alafu yule juu alikuwa babangu mkwe mtarajiwa. Sasa siwezi kaenda nikamkosea adabu pale.
Hata ukisema tufike ukae mimi nianze A jusqu'à Z, mimi nitafanya hivyo.
Sawa, twende lini? Leo au kesho?
Watu sasa kusema tutoke hivi. Sababu nadhani iko pale kama ipo mashambani, sijui kama iko wapi. Tunafika hata saizi tunamdai. Ndugu yangu utakaa unalialia tu, unalia faida kulia nini? Utoto hata tu ndo machozi yaje ya rushi ya damu, hata kusamea ule mwanamke. Hata kusamea. Hata kubalia ombi lako.
Sawa, acha mimi niweke kwanza hichi kisafu tuondoke.
Weka uje twende.
Haya.
Mimi mtakaa tu mnalialia mapenzi. Mapenzi hizi hawezi. Mapenzi hizi hawezi. Sababu hapa muziki ndio hivyo tena, ndio ishazima.
Ah.
Twende.
Twende.
Oh, utakuwa unalialia tu. Wewe, milango hapa, tutakuja kuchukua. Twende.